Wakenya wametakiwa kutangamana na kutoruhusu tofauti za kisiasa, kidini au kimila kuwagawanya, haswa taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka alihudhuria tamasha ya maonyesho ya utamaduni katika shule ya upili ya Uasin Gishu na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni mitindo na midundo ya aina mbalimbali inayoashiria tamaduni za jamii tofauti humu nchini. Wanafunzi wakapata fursa ya kujifunza mengi kutoka kwa wenzao.
We've seen a lot of cultures and their dressing, and I would also like it to be in the CBC because the children will get to know about others' cultures.
There are many tribes such as the Indians, Sudanese, Muslims, Christians, all over from the country.
Kulikuwa pia na maonyesho ya mitindo ya kisasa na kitamaduni. Waandalizi wa tamasha hii wakaomba Wakenya kukumbatia zaidi utangamano na kujiepusha na siasa za uchochezi. Waandalizi wanasema tamaduni na desturi tofauti ni nembo za utambulisho tu, lakini uraia na uzalendo ndio kamba kuu inayotufunga pamoja kama Wakenya.
I'm hoping that as we go to our general elections, let not any politics bring disunity among us, because us as children, we are one.
In the recent past, especially after Corona, we noticed or we saw a number of schools going out on rampage, students going out of control, and that is why we had to sit down and think what best way could we keep our students in school.
Jamii imehimizwa kuhamasisha wanafunzi kuhusu mila na utamaduni wao, kwani mkata mila ni mtumwa.
Na watoto wetu watakapofunga shule, ni vyema kwamba wazazi wetu watumeni kwa babu na nyanya waende wafunzwe mila zetu ili tuweze kuendeleza mila zetu.
Gabriel Kudaka, NTV.